Ni kwamba afisa wa polisi dereva wa gavana James Orengo ni kati ya watatu walioshtakiwa kwa wizi wa kimabavu katika mahakama ya Bondo. Washukiwa waliomshambulia mwanaharakati wa haki za kibinadamu Chris Owalla katika kijiji cha Olago, eneo la Sakwa ya Kati, walifikishwa kortini kujibu mashtaka. Watatu hao Kevin Oduor, Humphrey Onyango na James Oyugi wanatuhumiwa kumwibia Crispin Owalla shilingi 20,000, kadi yake ya ATM, kadi ya NHIF na miwani ya thamani ya shilingi 41,000 kisha kumjeruhi. Washukiwa waliachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 katika kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 2.
Taking into consideration the nature of the offense, I will grant the accused, as it is their constitutional right, a bond of 300,000 with one surety of similar amount. So the accused person will not interfere with the witnesses or contact the witnesses or even the complainant, and they should stay away within a radius of 15 kilometers from the residence of the complainant or his place of work. We mentioned this matter on 2nd of April for pre-trial. Huh?
Your Honor, alternative of cash bail?
Not at this stage.
Was bond 300,000 with one surety of similar amount?
Yes.
Yes.
Most obliged, Your Honor.
Date for PTC?
2nd of April, huh? As I'm proceeding.
Most obliged, Your Honor.